Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye channel yetu, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia nikukumbushe Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba niazime tu macho na masikio niweze kukujuza kile ambacho tunacho kupitia meza yetu madawati letu la michezo la Talent Sport. Na moja kwa moja tunaambiwa Yanga Sport Club usajili wetu umekamilika Julai 29, au sio? Mambo yanakuwa poa sana sana. Yanga nakwambia usajili wao umekamilika. Ni kwamba kampuni ya GSM kwa kushirikiana na kamati ya usajili ya Yanga tayari imekamilisha usajili wake kwa asilimia 90 katika kuendelea msimu ujao. Yanga imepania kufanya usajili wa kisasa wenye ubora utakaoendana na hadhi ya timu hiyo ama timu yao ili kuhakikisha wanawapokonya watani wao Simba ubingwa wa ligi kuu bara waliochukua mara tatu mfululizo ikiwa ni 17 2000, 18 2000, 19 2020 na hivyo kujikuta wao wanabakia katika nafasi ya pili. Lakini mastaa wanaotajwa kuwepo kwenye rada za Yanga ni washambuliaji Tuisila Kisinda ambaye anatoka pale AS Vita, Sagno Yakub Huru, lakini pia Heritier Makambo Horoya C, lakini pia kuna Jesse Were, Marik Makwata Zesco, mabeki wa pembeni ni Eric Rutanga Rayon Sport, lakini pia na Yasin Mustafa akiwa anatoka Police Tanzania. Lakini wengine ni Kibwana Shomari akiwa ni Mtibwa Sugar, beki wa kati Abdallah Shaibu Ninja la Galaxy, Ibrahim Ame Varane Coastal Union na kiungo Ali Niyonzima kutoka pale Rayon Sport. Lakini akizungumza na gazeti la Champions Jumatano, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa asilimia 90 ya usajili wa wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya nchi na wazao wamekamilika, hivyo watajiunga na kambi ya pamoja na wenzao haraka iwezekanavyo. Lakini Bumbuli alisema kuwa wachezaji waliomalizana nao ni wale waliotolewa mapendekezo na aliyekuwa mkuu wa upande huo, nikimzungumzia kocha Eymael wa timu hiyo Mbelgiji. Lakini pia aliongeza kuwa wametoa mapumziko ya wiki 2 kwa wachezaji na baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi. Mara baada ya hapo haraka kikosi kitaingia kambini tayari kuanza msimu mpya wa ligi. Anasema kwa asilimia 90 usajili wetu wa wachezaji wa kutoka nchi za nje na wa ndani nikiwa, anasema asilimia 90 usajili wetu wa wachezaji wa kutoka nje ya nchi na wa ndani nikiwa na maana wazawa tayari umekamilika. Tulianza kufanya mazungumzo nao muda mrefu wakati ligi inaendelea. Tunahitaji lakini pia tutajitahidi kufanya kwa siri usajili huo kwa hofu ya upinzani kuingilia kati, kwani mara kadhaa wamekuwa wakiingilia usajili wetu kwa kuwataka wachezaji tunaowahitaji, na timu itaingia kambini baada ya wiki 2 kuanza maandalizi ya msimu mpya. Anasema timu itaingia kambini tukiwa tumeshakamilisha usajili wetu kwa mujibu wa mapendekezo ya aliyekuwa kocha wetu Eymael ambaye alikabidhi ripoti ya usajili katika michezo ya mwisho wa ligi. Tutategemea kuingia kambini katikati ya mwezi ujao kuelekea wiki ya mwananchi mapema Septemba, alisema Bumbuli. Wakati huo huo, aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa ameomba kujiondoa kwenye timu hiyo. Da, kweli. Lakini Mkwasa aliomba mwenyewe kukaa pembeni na viongozi walikubaliana naye na kwenye hilo na Mkwasa sasa mpango uliopo ni kwa kutafuta kocha msaidizi. Muda na wakati wowote tutamtangaza kocha msaidizi atakayeanza pre-season na timu, hivyo upo uwezekano mkubwa ndani ya wiki moja utajulikana kocha msaidizi, alisema mtoa taarifa huyo. Hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao wameamua kutunga mkono kwa kusubscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa Unataka unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Instagram kule ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Aseme asante na tukutane kwa wasaa mwingine.